Shukuru sana, naenda shule. Asante sana daktari, kwa madaktari wote wamenisaidia, nimepona.
Na sasa si utakwenda shule?
Ndiyo.
Mm.
Bisadia Idi Bakari ambaye ni mtoto aliyepata ajali ya moto na kuwa na kidonda sugu cha muda mrefu kwa takriban muda wa mwaka mmoja na miezi 8. Alifika hospitalini kwetu mwaka jana tarehe 28 mwezi wa 11 akiwa na kidonda hicho sugu. Alipofika kidonda hakikuwa katika hali nzuri, kilikuwa kubwa, kimehusisha sehemu kubwa ya mguu na pia alikuwa hawezi kutembea vizuri kwa sababu mguu mmoja ulipata changamoto kupona katika hali ya kujikunja na kushindwa kunyoosha kuwa katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo hatua za matibabu zilifanyika. Awali ilikuwa ni kuchunguza kidonda kile kimeshambuliwa na bakteria wa aina gani, sababu kilikuwa kinatibiwa nyumbani kienyeji. Baada ya hapo matibabu yalifanyika ya kupambana na bakteria waliotambulika wakuwa wameshambulia kile kidonda. Kisha pia alikuwa kwenye matibabu ya lishe kwa ajili ya kumwandaa kwa ajili ya kupachika ngozi lile eneo alilokuwa ameungua. Baada ya hapo, kwa kujiridhisha, huduma ya upachikaji wa ngozi ilifanyika na kidonda kiliendelea vizuri, kikafunga vizuri. Hatua iliyokuwa imefuata, tuliwashirikisha wataalamu wa physiotherapy ambao wanahusika na mazoezi ya viungo.
Na baada ya kumpokea kwenye kitengo chetu tuliweza kumwangalia na tukagundua kwamba kulingana na shida ambayo alikuja nayo ya kuungua mguu, mguu wake hakuwa anaweza kunyoosha ukanyoka mpaka mwisho. Kwa alikuwa ni kama hawezi kunyoosha mguu kutokana na kwamba misuli ya mguu wake ilikuwa kidogo imekuwa mifupi. Kwa hiyo baada ya kumpokea tulimfanyia assessment na tulianza naye matibabu hapa kwenye kitengo chetu ya kumsaidia kurudisha uwezo wa mguu wake ili uweze kunyooka.
Tumekutana hapa tarehe 3 mwezi wa 3. Ni hasa nimefurahi kumpokea binti Bisadia Idi Bakari. Binti huyu kama mnakumbuka, ni binti ambaye alipata changamoto ya kuungua nyumbani kwao, na bahati mbaya alifichwa ndani kipindi cha mwaka mmoja na miezi karibu mitatu. Alikaa ndani tu akitibiwa kienyeji bila utaratibu wote. Katika safari zangu za kawaida nikamkuta binti yupo katika mazingira ambayo kusema kweli hayakuwa mazuri, yalikuwa kama ni Mungu tu, lakini kama tusingekwenda maana yake ilikuwa na hali mbaya. Binti alikuwa anakaa tu katika kiti kwa mwaka mzima bila shughuli yoyote. Kwa hiyo ilipofikia tarehe 8, baada ya mimi kufika katika shughuli zangu za kawaida katika kijiji cha Kiteo iliyopo katika kata ya Pahi, ndipo wakati napitia katika shughuli nyingine nikakutana na hii taarifa huyu binti kuwa ameungua. Binti alikuwa darasa la 3 amekaa ndani. Hivyo nikachukua jukumu la kuhakikisha kwamba tunamchukua mtoto huyu kumpeleka hospitali kwa ajili ya kumpatia matibabu. Tulimchukua hospitali tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2025 na alikaa katika hospitali ya wilaya kwa muda wa siku 81. Siku hizo zote alikaa pale kuanzia tarehe 8 mwezi wa 9 mpaka tarehe 28 mwezi wa 11 tukimhudumia kupata matibabu yale ya awali, kwa sababu hali yake ya kiafya haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo ilibidi apate matibabu ya awali kwanza kabla ya kupata referral. Kwa hiyo alipofikia tarehe 28 mwezi wa 11 ndiko tukampatia rufaa ya kumpeleka hospitali ya mkoa Dodoma, ambako tangu kuanzia tarehe 28 mwezi wa 11 mpaka tarehe 3 mwezi wa 3 leo binti huyu anarudi akiwa na furaha. Kipindi hicho chote tulikuwa tunaendelea kumhudumia taratibu kwa kadri tunavyoweza, kwa sababu jukumu letu kubwa sisi ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu, vijana wetu wanapata furaha.
Naishukuru sana serikali nzima kwa mchango wake mkubwa kumsaidia mtoto wangu.
Kikubwa nashukuru sana mkurugenzi, na ushukuru viongozi wangu wakubwa, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kwa mchango wao mkubwa kwa kumsaidia mtoto wangu. Kikubwa nawaombea maisha marefu mkurugenzi pamoja na mkuu wa mkoa pamoja na serikali nzima. Kikubwa nashukuru sana serikali iliyonisaidia mtoto wangu mpaka amefikia kiwango hiki cha kutembea. Nilikuwa sitarajii kama atatembea, atafika nyumbani akiwa mzima. Kikubwa naishukuru sana serikali na kabineti yake nzima kwa kunusuru mtoto wangu akarudi mzima. Mpaka leo mimi siamini kama kweli mtoto kurudi mzima. Yaani mimi siamini. Kwa kuwa naishukuru sana serikali, nashukuru sana mkurugenzi, namtakia maisha marefu, namtakia kila laheri, namtakia kazi njema.
Kwa hiyo nilikuwa na mgonjwa, mimi nimeanzia Kondoa na yule mtoto mpaka tukarudi nyumbani, tukakaa siku fulani kama hivyo, tukapelekwa tena Bukulu, tukaanza matibabu, mtoto akapata nafuu. Tulikuwa tunambeba tu mikononi, lakini baada ya kukaa muda akaanza kusimama peke yake na kutembea, japokuwa alikuwa anatembea amekaa, lakini alipata nafuu kubwa sana. Mpaka kuja kupokewa ni mwenzangu ndiye akaenda Dodoma. Tena mimi pia nilienda Dodoma, nimekaa naye akaanza kutoka nje, hata mazoezi anaanza na haya magongo tulikuwa naye. Na kutoka nje nilikuwa na yani namfanyisha mazoezi kama hapa na pale, namrudisha kesho yake hivi, yani akaanza kabisa hata kitandani kushuka peke yake. Akakaa kama muda fulani hivi, nikaja nikapokea na huyu bibi. Sasa hivi ndio nimemwachia na Mungu amesaidia, sasa hivi amekaa hapa, yani amepona mpaka amerudi nyumbani. Kwa hiyo hii yote ni shukurani sana. Tunawashukuruni sana, tunawaombeni umri mrefu na mpaka kesho tena labda mwingine akitokea tena kama bahati mbaya hivi kutoa msaada kama huu. Shukurani.